Yes, habari zenyu. Aha, nimekuja kuwapasa habari kulingana na vile kunaendelea. Sikuweza kuwafikishia ripoti kamili kwamba niliweza kufika pale kwa ile hoteli, msichana alichapwa na ikasemekana ananitaka ndiye alizuia kusikizana kwangu mimi na ule bibi wangu. Aliweza kurudi pahali pale na akajeruhi ule msichana, akavunja vunja vitu pahali pale. Lakini bosi wa hapo wakaenda akaripoti na zile vitu ziliweza kuvunja vunjwa, polisi wakachukua ndio iweze kuwa kama evidence. Sasa nilikuwa nataka nikufahamishe kwamba nilipigiwa simu na nikaelezwa kwanza niweze kuwagojea pahali pale, na wakakuja. Ingawaje kuna jambo moja linitatiza sana, sijui namna gani ikakuwa Jonathan bado atahusika kwa ile kesi. Cause ile namba nilipigiwa nayo sio yenye nilikuwa nimechukua ya Jonathan wakati nilikuwa namuomba wakati wake wa kunipeleka pale kwa ule daktari Brian Family. Sijui ni kwa nini nikawa na tashwishi, nikashindwa kama kweli huyu ataweza kupelekwa ndani na huyu Jonathan ni mtu anakuanga na urafiki na Tom, but nikasema tu nitangojea. Ingawaje niliweza kuwafuata kidogo, nikaona Jonathan pia ni kama anakataa recording. Recording alikuwa anakataa sana nayo. Sasa niliwaacha waende na yeye ndani, sijui kama atamfikisha, but niko na tashwishi. Sasa mliniambia, okay, si nyinyi mliniambia, uanga inasemekana kuchapiwa ni siri ya ndani. Okay, wacha nisibishane na hiyo kitu, lakini kwangu kuchapiwa sio siri ya ndani. Mimi ilibidi niongee. Mtu alikuliwa bwana. Kama alikuliwa, alikuliwa. Mimi wacha niongee roho yangu ipone. Huyu mtu alikulwa, hatutawahi sikizana na yeye. So, okay, sijui ni Waswahili walisema, sijui ni wahenga. Kusanyeni hapo tafadhali mnisaidie na hiyo misemo nisije nikavuka mipaka. Lakini alikuliwa. That's the thing. Na sasa sijui kama ule msichana ako hatarini ya ule akiachiliwa juu ni pahali sitakuwa narudi. But I think kulingana na vile kumekuwa kukiendelea tena, nilisikia Tom anaweza achiliwa na board. Na nilitangaza nikasema mimi niko nje sasa. Niko mtaani, sijipiti tena. So ningewaomba tu, wewe ukipata ripoti yoyote kuhusu mimi na Tom ama ripoti yoyote ya Tom kunitafuta, tafadhali nifikishie ripoti ama uniambie nijichunge, manake nilikwambia sitaweza kukaa kwa nyumba tena. Mama Miriam naye aliweza kurudi. Sijui kama ni harusi sasa inagojewa yangu na Miriam. Lakini Miriam nilikueleza alichukuliwa na watu wao Waluya. Walisema mtoto wao hatakaa na mama ambaye aliua baba mtoto, na unajua wale watu wako na mambo zao za kimila. Sasa hiyo yote nagojea. Sasa mimi wakati niko huku nje nagojea chochote chaweza tendeka. Na bado sijachoka kuambia, bado na wahitaji ulimwengu mzima. Kazi nahitaji, kazi nahitaji. Nashinda nikiwaambia mkusanyike muje, manake niwaambia maisha inanihitaji. So kukaa kwa nyumba tena sababu ya mwanaume, hiyo sitaweza. So kunao nimeona walikuwa na comment hapo, sijui wananiambia ati anguka nayo, sijui yule msichana, sijui nianguke na yeye. Okay, hizi lugha za mtaa mtaa wakati mwingine zinanilemea, lakini utaweza kunisaidia tu nieleze anguka nayo ni kusema aje. Manake ule msichana sasa niliona ni kama kuna vita tena imeanza pale pale. Sijui ni kwa nini kuna vita ya wanawake kati yangu mimi. Mpaka mimi mwenyewe sasa nashangaa, ni sitakuwa nahusika na wanawake ama namna gani? Huyo ni Stella. Huyo ni Miriam.
Huyo ni Mama Miriam. Eh? Aya, huyu sasa ni msichana mwingine pia. Niuzia chai ni shida. Huyu naye ni mwingine. That's all you know, hapo nimesema I wish I knew. I wish I knew. Sitaki niongee mengi. Sasa hii nilikwambia nilikuwa tu nikikuguzia chenye kinaendelea, lakini nimekueleza kwamba Officer Jonathan alihusika pale, nikawa na tashwishi, manake ni rafiki yake Tom. Na Tom nikakueleza vizuri, nimesikia na fununu hivi karibuni anakuja kutoka Nabori, na ujue si rafiki yangu. Though nimekuwa nikikaa hivi nikafikiria nirejee, niendee viatu zangu pale niliacha kwa Senior Dave. Sijaipata nafasi nzuri ya kufika pale pale. Sijui ni Dave nitampigia simu ama nikuweza nitaweza kufika pale siku moja. Sijui hiyo place iko namna gani, juu unajua sasa security yangu sio mzuri sana, juu mimi sina watu wa kunilinda, mimi ndiye najilinda. Ndio sababu na kurequest ukisikia chochote kunihusu, tafadhali nifahamishe. Kwa sasa sina mengi sana ya kueleza. Nashukuru juu wengi sana tukipatana barabarani wananisalimia habari Ndolo, na wengine wanakaa wananipigia simu. Na naona wengine comment section huko wana comment mambo tofauti. Mimi niko sawa, niko salama, but nimewaambia sitachoka na nyinyi. Kujeni na wahitaji. Pale mliniambia pale ile kitu tuweze kusukuma, at least bado nawaomba muweze kusubscribe, muweze kulike na muweze hadi kushare. I think kitambo ifike zile points zinahitajika, mtakuwa mmenisaidia. Sijui mliita aje kumonetize ama ni unajua hii maneno ya kizungu niliwaambia inalemea. Sijui kwa sababu ya hii jina yangu maneno ingine inakatikia inatokea hapo. But I'm grateful, nikiangalia naona mnaendelea pole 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 pole, lakini at least mnisukume tu ifike hata kama ni 10K akwenda juu tu, unaweza furahia nisome mambo mengi kuhusu hiyo. Na nilikuambia hata nikikosa kazi unaweza niita kwa biashara yako, tukatangaza kitu, tukaweka pale, ulimwengu mzima unakutazama na unajua unafanya kazi gani, nami bado niendelee kupata kazi. Sijui kama nakukosea, lakini kama unayo biashara unaweza nipigia simu niambie kuja uadvertise hii, uweke kwa hiyo channel yako, watu waweze kutazama ulimwengu mzima. Mimi niko hapa, na kwa hayo machache, ulimwengu mzima nawaambia mimi niko salama na nawahitaji, na kazi ni niwaeleza, hakuna yenye siwezi fanya. Asanteni sana. Yes, my good people, nimeweza kufika pahali hapa. Nagojea, nimepigiwa simu na kina ule ofisa amepewa hiyo kesi na kaweza kuja kufika pahali pale ule mwanamke alivunja vitu. Sasa nawagojea waweze kufika, ameniambia nataka kukuja hapa tupatane hapa. Nawagojea hapa sasa, sijui kama watafika saa ngapi, but sasa itabidi tu ni lazima nitagojea. So I think tuko pamoja, waendelee tu kugojea tu kidogo kidogo tu waweze kufika. Amenipigia simu. Yep. Asanteni sana kwa kufuatilia. Na I hope kila kitu kitakuwa sawa. Mimi nataka kuondokea hii maneno, alafu yeye asukumane na mambo zake. Kwa sababu sasa unajua vituko zenye alifanya mimi sikuhusika, yeye alibaki peke yake. Okay, alienda akarudi peke yake kama mimi siko. So nitaomba mwenzangu hapa nishikie kidogo niweze kuwatafuta kuangalia. Yep. Yep.
Alafu nilikuwa niwe upigwe simu.
Wewe madam ndio
Nani?
huyu ndiye aliharibu nini vitu zako.
Mimi sikuwa, yeye ndiye alienda kwa yeye ndiye alienda peke yake. Akakuja kuja simu. Mimi sikuwa. Yeye alienda hapa, alienda yeye ndio alini. Sawa. Na pole pole madam, eh. Wacha kila kitu iende salama. Hapana, mimi niko na right ya kuongea na yeye. Niko na right ya kuongea na yeye. Niko na right ya kuongea na yeye.
Haya, molo. Hebu tupatane station. Na mimi nishaandikia statement kila kitu nimeona umeharibu. Sasa naenda na yeye. Wewe tu tutapata station ama utakuja lini?
Kwa mimi nikuje kesho niandikishe.
Lazima ukuje.
Eh. Sasa alafu kijana ni aje? Nisaidie kushika hii kamera hivi, nifuata wale watu nisikie vile wanasema, alafu na wewe uweze kunifuata, sawa? Kidogo tu, lakini usikubali wasikie. Twende. Kidogo. Kidogo.
Kamera
Hapana, acha acha.
Nimekuambia mambo ya kamera, ukimalizia pale kazi ya polisi unaanza kufanya. Sasa unamleta mpaka kwa gari yangu ya
Sawa.
hii muhimu kidogo.
Lakini nilikuwa nataka nijue
Kama kuna kitu kingine, nimekwambia kesho utakuja station. Kuja station, wewe uandike statement yako kama vile ulikuwa umeandika jana, hiyo mambo mengine inaendelea.
Saa ngapi? Saa ngapi?
Naenda ukuje saa 1 asubuhi.
Sasa lakini mimi hakuna iko kwa kuandika hiyo statement.
Peana statement yako, na umepeana yako. Na mambo mengine yako itakaikai.
Sawa. Eh? Nenda sasa, mimi hakuna pahali mimi napita na wewe. Sasa na usikaje na wewe mimi. Wewe ulirudi hapo kufanya aje wewe? Tuenda kuvunja vitu za wenyewe. Aje? Wewe enda udili na kesi zako. Nauliza mwanamke wa wenyewe nini wewe? Na kuachilia je, wewe ulirudi hapo kufanya nini? Kwa nini mimi biashara nini kufanya nini? Eh? Aje? Wewe peleka na Tom huko. Peleka na Tom huko. Peleka na Tom huko. Mimi hakuna pale na huko. Nenda na yeye, mimi tunafanya. Peleka na huko. Acha waende huko. Asante sana kijana.